Yes, location inasoma tupo Morogoro.
Kazi ya bandama sasa hivi. Kazi ya bandama kwa
Hapa hii ni barabara ya Morogoro to Dar es Salaam. Hapa ni Kingolwira, au sio bwana? Location inasoma tupo kwa mwanetu kabisa, familia kubwa wanamuita Choromani. Leo tumekuja kumtembelea mtaani kwake. Haya ndo maeneo yake, au sio bwana? Hawa ndo wanaye ambao wanashinda nao, au sio bwana? Choromani Koshazi, mkali wa Singeli, msanii mmoja anafanya poa sana ndani ya Morogoro na nje ya Morogoro. Leo tupo maeneo yake ya burudani, tumekuja kumtembelea. Ngoja tupate mbili tatu kutoka kwake Choromani Koshazi. Director wangu, tupeleke kwa Choro tukamuone.
Kabisa familia yangu.
Kabisa mwenyewe kabisa anamuita Choromani Koshazi, tuko maeneo yake hapa, au sio bwana? Ndo mtaani kwake. Huyu hapa Choromani Koshazi mwanangu, kama kawa wanangu, inakuwaje? Dua, nataka nikae hapa mwanangu nipige story na mwanetu kabisa, familia ya Choromani Koshazi. Director wangu, kaa vizuri ili tuweze kuonana, au sio bwana? Niko na wanangu kabisa, wenyewe wanamuita Choromani Koshazi, Choromani Koshazi Texas, au sio? Leo tumekutembelea mwanangu. Hapa ndo maeneo yako ya burudani, uongo? Leo bwana, au sio bwana? Wanangu sasa tupunguze sauti ili tuweze kumsikia mwanetu, familia yetu, au sio bwana? Leo tuko maeneo, this is Big Wakanda na hii ni Samsizo TV, nyuma ya kamera director Samsizo.
Okay. Maeneo ya Morogoro.
Tupo kwa mwanangu kabisa Choromani Texas. Leo tupo Kingolwira bwana, kuna mvua leo, kuna mvua.
Ya.
Leo kuna mvua wanangu, lakini kibishi tunawakilisha chama, tunatakiwa tumsikie mwanetu kabisa Choromani Koshazi, au sio bwana?
Alewa kama inavyoonekana.
Vipi mwanangu Choromani Koshazi Texas?
Kama kawa mzee, kama kawa.
Mkali wa Singeli mwanangu, tumekuja leo nyumbani kwako, leo tumekuja maeneo yako, leo tunataka tuje tupate mbili tatu, tupate story. Maana mwanangu umekuwa adimu bwana, namba zako hupatikani, umeelewa bwana?
Ya.
Akaunti zako zimenuna yani. Toka uvotoa kide mjao mwanangu tena ndo umenuna, uonekani kabisa kwenye mziki.
Okay.
Hebu tuambie nini kilichotokea bwana Choromani mpaka umekaa kimya namna hii ndugu yangu?
Ukimya na sababu. Naweza nikasema ukimya na sababu. Kwa ni mambo yote mipango. Kwa hapa mimi sasa nipo najipanga. Kwa sababu mimi na kiu zangu nafanya kazi nzuri. Na mimi mwenyewe najipanga kufanya kazi nzuri ni zaidi yao. Ndio maana kila kitu ni mipango.
Sawa.
Soon tu mambo yatakuwa sawa.
Sawa, okay, sawa. Unasema ni mipango, lakini sasa ukimya umezidi kwa sababu kuna mashabiki zako ambao wanataka ngoma, alafu wewe ngoma umekaa nazo ndani. Huoni kama utawapoteza mashabiki?
Ukimya wangu haumaanishi labda sirekodi. Ngoma kibao studio, ukienda kwa Bozi na track hata 8 zipo ndani tu. Ukienda kwa Sacha zipo track hata 10. Kwa Duke zipo 2. Kwa hiyo ni kusema ukimya wangu maana yake kutafuta kitu ni madi siku na changoma na jambo juu. Maana sina mpango tena kwa changoma moja moja. Na kanachia albamu kusikana. Ndio mpango wangu na maana ukimya wangu na sababu.
Sawa, ukimya huo kwenye ngoma ni kawaida kwa wasanii. Vipi kuhusiana na show zinaingia, lakini maana tunaona watu wanapiga madude mabaya huko, watu wanaua, watu wanajaza mzee.
Hata nafanya,
Wewe vipi, riziki ipo au ndo minuno 600?
hata nafanya. Riziki zinakuja, riziki zinakuja. Na watu muhimu wangu wanaojua bado. Kwa simu zinaita kimtindo hivyo hivyo. Na kwa sababu Mungu kidogo asaidia hapo, sio kama zamani. Nikasema toka na ukimya wangu nao kidogo watu wamewapunguza. Ila suni jamani, inshallah Mungu ataweka sawa.
Vipi kuhusu swala la management? Maana nasikia wasanii wengi wa Singeli sasa hivi wana management, wasanii wengi wa ukanda huu wana management, wengi wengi wengi. Siwezi kuwataja nikamaliza, wana management. Upande wako swala la management lipo au ndo unajisupport na wanao wewe mwenyewe au sio bwana?
Bwana. Ni bwana, na kasema yangu, labda wanangu tu ambao wanafuatilia kazi zangu. Ila mimi sina manager kama manager. Kwanza kitu changu moja mpaka nikofikia najisimamia mwenyewe. So kuvaa, so kwenda studio, so mazingira gani, yani ile ni mwenyewe tu.
Okay.
Ila napenda.
Sasa hivi bwana kumekuwa na skendo ambayo wasanii wengi wa Singeli wamekutana nayo, au sio bwana? Wasanii wengi wa Singeli wanaonekana ni miayusho. Wewe kwa upande wako ili unalichukuliaje kwamba wasanii wa Singeli wengi ni miayusho? Unakuta msanii wa Singeli mwizi yeye, unajua zile, yani msanii wa Singeli ana skendo kama 600. Ili kwa upande wako likoje?
Bwana. Kila mtu na akili yake bwana, akasema hivyo. Mwingine jina linampalia, unajua. Akishajua yeye kashatoka jina lake fulani, anataka kufanya kitu anajisikia yeye. Kumbe mtaani na kuna maisha yake. Anakachana wasanii mtaani kuna maisha yake. Lakini kila mtu na mazingira yake.
Okay, sawa. Vipi kuhusu kazi yako ya sanaa, imekupush kokote kwenye maisha yako au ndio vile tunafanya kwa burudani kwa faidisha masela tu?
Kidogo na akasema maana nikotoka na nikofika tofauti. Yaani at least.
Mboga unabadilisha au ndo mboga ile ile, kinachobadilika chungu tu?
At least. Sasa hivi sawa sombo sio kula mlo mara tatu. Sometimes hata mara tano za wakala sema ndio hivyo tu. Yaani kidogo Mungu anasaidia.
Kidogo mambo.
Uchenja amekosekana mfukoni unajua zile.
Okay, sasa yalo, unajua bwana Singeli siku hizi imekuwa changamoto sana. Wasanii wengi wa Singeli bwana Wamekuwa ni watu ambao hawazingatii sana muda. Yaani wasanii wa Singeli wengi hawazingatii muda. Wewe kwa upande wako muda unazingatia, anazungumzia masuala ya shows na nini. Maana unamwambia msanii wa Singeli njoo saa 2 uje uperform, anakuja saa 4:30. Wewe kwa upande wako ukoje hilo swala?
Hapo bwana sasa hiyo kitu hata mimi naweza nikawa nacho kutokana na mazingira. Show nataka kaniambia nije saa 2. Ila show inaanza nakuta labda ni bidei. Nakuta show mpaka labda kula keki saa 7 huko. Wasanii kwanza kupanda saa 8. Sasa mimi siwezi nikaja saa 2. Yaani at least nikija saa 5 kwa sababu labda najua kwa sababu yangu mimi ya kuimba. Labda nakuta labda naimba na saa 6.
Naam.
Lazima nitakuja nitakuikatia saa 5. Ndio kidogo. Sasa nikaja saa 2. Saa 2 nakuja saa 2. Kwa matukio yote ni hata kama nafanya kazi gani sasa?
Sawa, ngoja nikuchape swali moja la kizushi. Ngoja nikuchape swali moja la kizushi. Ni kitu gani ambacho wewe kukutana nacho kwenye show za Singeli ukasema da, hichi ni miayusho, hichi noma, hichi da, hichi kweli, yani kilikutoa kwenye show chote ukasema da, hii show yani hamu yangu mziki uzimwe nikalale tu. Yani ile show ya kimiayusho wewe kukutana nayo ukasema da, hapa yani kama ndo yani chupu chupu uache kufanya kazi ya muziki Singeli wachana nayo, yani tukio la kimiayusho ambalo umekutana nalo kwenye muziki ambalo hutoweza kulisahau mpaka leo, yani kwenye maisha yako ya muziki toka uanze usanii na muziki kwa ujumla.
Nakumbuka siku moja hiyo ilikuwa show ya ndugu yangu msanii mwenzangu, sitaki kumtaja. Ila show alipata yeye na akaja DJ wake. Ila ni show ni milimani huko juu, Morogoro milimani juu kabisa. Sasa ikaona kipengele namna gani? Ikabidi sasa show yake niende mimi. Ila sehemu she. Yaani mpaka nikajua kweli muziki kazi. Yaani sehemu mpaka nafika kwanza nipige tu na kupaki mpaka napoenda tu. Mpaka hizi speaker zimefikaje huko juu? Ila watu wamebeba speaker na kujua zimefika. Alafu kufika kule ni maana ni DJ tumekutana ni leo kwa leo, ni mimi DJ naonana siku ya leo na alafu kiangalia DJ na wapigaji wa kizamani, alafu mimi na waimbaji wa sasa.
Hiyo noma.
Wanakutana napiga vitu ila at least watu wanaelewa muziki naelewa. Kwa nakutani watu wanampiga DJ, MC hakupiga.
Hiyo kweli noma mwanangu.
Unajua MC kweli anaimba na DJ anazingua.
Hiyo kweli noma. Haya sawa, tuendelee tu, ngoja nikupige swali lingine la kizushi maana unajua mimi napenda maswali ya kizushi. Show gani ambayo unaamini kwenye maisha yako yote haijawahi kutokea tena? Labda itokee mbeleni, show ambayo uliwahi kufanya noma ukasema da, hii show ya wapi hiyo? Uliwahi kufanya noma sana.
Yaani naweza nikasema sio show za mtaani, ila show kubwa ambayo kidogo ni hope.
Uliwahi kufanya noma yani.
Yaani tulienda Ifakara huko. Kumbuka Ifakara.
Ifakara.
Hiyo show tulikuwa na Virus mdogo mmoja, alikuwa na Samiri Kinywenyuri pamoja na mimi. Hiyo
Ifakara, watu wa Ifakara wanakufahamu vizuri.
Ya, yani kidogo ila nilipiga show nakumbuka show moja kule. Kala.
Wewe kwenye maisha yako ya mziki, ni ukanda gani ambao ukiambiwa tu show mara moja unananyua zana unakwenda kwenye show? Ni ukanda gani au maeneo gani ambayo ukiambiwa kuna show unajua kabisa leo dua nene, leo hapa, leo naelewa. Kuna maeneo tunaambiwa, kuna maeneo ukipigiwa simu unajua kabisa hapa leo, hapa leo, hapa leo nabadilisha mboga, nabadilisha na kivalo hapa.
Mimi bwana nikasema Mikese. Iko simu zikiita ni chapo na kwa sababu kwanza kule japo mashabiki masela, yeye anajua msanii.
Kesi. Sawa.
Akikuita hata kuondokea vipi.
Sawa, tutarajie kolabo kubwa kutoka kwako.
Ya nyingi sio moja. Kwa sababu
Nani msanii mkali ambaye kolabo yake tunajua kesa iko stock inaweza katoka muda wote ikatikisa jiji?
kwanza kuna baada ya kuachia ngoma Kidemjao na Jekombati. Ila baadaye tena akaniburudisha Kombati kwenye hataki kuja geto. Mangu kali nataka kuja geto na imani wataisikia watajua. Ila kwenye hiyo ngoma yangu sitaki kuimba na J tu. Nataka ni location na sina jina mwenyewe.
Sawa. Sawa. Mimi bwana Choromani Koshazi sina mambo mengi sana, nataka nikuchape maswali yangu mawili au nataka nikupe lawama mwenyewe. Mimi nakupa lawama, sio bwana. Nataka unitajie nataka unitajie wasanii wako watano wakali wa Singeli Tanzania.
Na mimi nishazoea lawama. Nipe.
Watano. Haya, wa kwanza ambao unawakubali wewe, sio wasanii wakali yani unawakubali wewe.
Tanzania. Wote wanangu, wote nakubali.
Wa kwanza namba moja, namba moja, namba moja.
Mamoja.
Namba moja. Usiniangalie mimi, angalia, afikiria kichwani kwako namba moja.
Hao. Mamoja hata nikasema Matupa.
Matupa Genius kaje double kill 45. Mtoto wa Dar es Salaam wewe. Namba mbili.
Mkakazi.
Namba mbili.
Na nikasema Machala Msizi Mofa.
Mofani. Namba tatu.
Namba 3 naweza kamweka big number.
Big number. Ah, kali kabisa. Namba 4.
Big number. Namba 4 naweza kamweka 14 style.
14 style huyo Jekombati huyo. Kwa heshima. Namba 5 maliza.
Na namba 5 naweza kamweka Tambwido.
Mbwido wa Bongo huyo mkali sana. Haya, twende kwa madj watano wakali unaokubali.
Yani hao yani wao kwenye show wasema yeye wanangu wale pale.
Eh bwana.
Wakali kabisa.
Wa kwanza na kamweka Lopozi jini.
Lopozi jini producer huyo mkali kabisa eh.
Wa pili kamweka Sacha.
Sacha.
Duke Utaua.
Duke Utaua watatu
Tatu. Na akasema Dasi Midundo.
Dasi Midundo wanne.
Mazingira, DJ Laida na
Watano. Yeah, top in town. Au sio bwana? Sawa. Hii ngoma inaenda viral, watu wengi watatuona. Una ndoto za kupiga collab na msanii gani ambaye unatamani yani hata akitokea leo bwana umepata shafu bwana unatamani uingie naye Pluto ukarekodi naye ngoma, msanii gani mkali?
Bwana. Kutokana kwanza wasanii wengi sana na kiu nao.
Yani wakali, yani taja hata watano bwana, wasanii mimi na shida nao kabisa ni hawa. Yani hawa wakisikia ivoko waje bwana.
Yani mpaka Nataka kuambia wale ambao nilikwambia ni another akasema wasanii na wakubali watano. Ani ndio na kiu nao hata wao yani.
Hao. Okay, sawa. Sasa swali lingine la mwisho nataka tumalize tuondoke, maana tunajua watoto wa Kingalu bwana, mvua huku kila siku. Nitajie ngoma tano kali unazozikubali. Yaani stage kwambia msanii ngoma kali tano ambazo wewe unaamini koshazi kwenye flash yako, kwenye bajaji, kokote huwa unasikiliza sana. Tano ngoma kali, afu na wasanii wao ambao waimba. Tano.
Bwana, naweza nikasema kwanza mimi nakubali kwanza ngoma yangu Kidemjao.
Kidemjao ya kwako wewe mwenyewe. Unajikubali mwenyewe, unajipa namba moja. Namba mbili twende.
Nakubali nani?
Namba mbili.
Namba mbili. Naweza nikasema Last Boy akiwa na Boss Jini turudiane. Ngoma kali sana. Ya tatu.
Namba
Tatizo Jila Sikaje.
Matupa huyo.
Matupa Mkoli. Ya nne naweza nikasema Machala. Machala sema ana kazi mbovu.
Machala na kazi mbovu. Sawa mwanangu Choromani, mimi shukrani sana mwanangu. Tumeua au sio bwana? Sasa kabla tuondoka Choromani lazima tumtafute mwanao mmoja hivi. Mwanao mmoja ambaye unaamini tunaweza tukapiga naye story mbili tatu kuhusu wewe, akatujibu vizuri kabisa. Au sio bwana? Kuhusu wewe, au sio bwana? Niambie mwanao gani ambaye naweza nikamtagi. Cameraman nionyeshe wanaye huko.
Mwanangu.